Lakini siwezi nikaifurahia kazi wakati moyoni naumia kwa ajili ya watu ambao wanateseka. Hivyo basi, sina budi kusema naacha kazi.
Sitaki kuua kutumia risasi. Nataka nikuue kiume, tena kwa maumivu makali.
Mwaisa, Mwaisa, hii ndo faida ya msaliti. Tumekupoteza kiakili na utapotea na roho pia. Kipi ulichokiona ni sawa? Leo umeona faida ya msaliti. Sasa leo ndo siku ya kifo chako. Enjoy maumivu. Kado, niletee kichwa chake huyo. Kijana, hebu njoo. Mbona sikuelewi?
Bosi, nimechoka kufanya kazi inayonitesa. Nimechoka kuua watu wasiokuwa na hatia. Najua umenifanyia vitu vingi sana. Umenipa magari, umenipa mapesa. Lakini siwezi nikaifurahia kazi wakati moyoni naumia kwa ajili ya watu ambao wanateseka. Hivyo basi, sina budi kusema naacha kazi.
Unaacha kazi. Kumbuka hili ni gang. Unapokuwa msaliti kwenye gang, mkataba wake ni mmoja tu, ni kifo. Je, upo tayari kwa hilo? Kado, nakupa kazi hii wewe. Kumbuka dawa ya msaliti ni kifo. Nataka tumpe maumivu mara hizi mara mbili, ya kiakili na ya mwili. Nataka udili kwanza na familia yake.
Sawa bosi.
Umeelewa?
Hiki nini? Hiki nini nakuuliza wewe? Sisha kwamba siku zote hizi kazi uziache. Ila bado tu unielewi, unisikilizi. Kwa nini unataka kunielewa?
Mke wangu, najua umeniambia na nimekosea.
Mke wangu nini?
Nimeacha hizi kazi, zishakwambia mimi nimeacha.
Hapana nini? Hapana nini?
Yaani nimeacha kweli, niamini mke wangu.
Hicho unachokiona? Kwamba siku zote tusikilizane, si ndio? Hey, ndio unaondoka? Hey, shit. Jamani, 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 wanaume siku hizi mama.
Mume wako yuko wapi?
Moisa, una dakika 5 tu za kufika katika area namba 57. Na ukichelewa utakuta nishatoa uhai wa mke wako.
Sitaki kuua kutumia risasi. Nataka nikuue kiume. Tena kwa maumivu makali.
Safi. Oya, sio poa ujue. Action. Safi. Action. Action.